Na mtazamaji, tuvuke mipaka, misitu, bahari na mabonde, tuingie nchini Sudan ambapo siku 7 za kusitisha mapigano kati ya pande mbili zinazozozana zinaanza Jumatatu saa 4 kasorobo saa za Sudan. Hii ni kufuatia makubaliano ya wawakilishi wa vikosi vya kijeshi nchini Sudan na wapiganaji wa Rapid Support Forces huko Jeddah nchini Saudi Arabia. Takriban watu 850 wameuawa kwenye vita hivyo huku maelfu ya wakimbizi wakitoroka nchi jirani ya Chad. Kama njia mojawapo ya kuanza kutekelezwa kwa mkataba wa kusitisha mapigano kwa siku 7 uliotiwa saini Jumamosi tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2023, pande zinazozozana nchini Sudan zimekubali kurejesha huduma muhimu. Mapigano kati ya vikosi vya kijeshi nchini Sudan na wapiganaji wa Rapid Support Forces yamesababisha ghasia nchini humo, huku zaidi ya watu milioni 1 wakiaminika kuachwa bila makao. Chakula, pesa pamoja na bidhaa muhimu zimepungua huku makundi ya kutoa misaada yakilalamikia kuwa hayana uwezo wa kutoa msaada unaohitajika jijini Khartoum ambako mapigano makali yameshuhudiwa. Vita hivyo vimesababisha mzozo katika nchi jirani ya Chad huku wakimbizi wakitorokea taifa hilo. Wanajeshi wa nchi hiyo pamoja na wapiganaji wa RSF wamehimizwa kuruhusu kusafirishwa kwa msaada na kurejesha huduma muhimu mbali na kuondoa wanajeshi kutoka kwenye mahospitali. Mashariki mwa Chad, takriban wakimbizi 400,000 kutoka Sudan wamepewa hifadhi nchini humo kwa muda wa miaka 20. Kambi ya wakimbizi ya Gaga ni mojawapo ya kambi mbili za wakimbizi mashariki mwa Chad ambayo kwa miongo 2 sasa imetoa hifadhi kwa wakimbizi 28,000 kutoka Sudan. Shirika la UNHCR limepanga kuwahamisha wakimbizi wapya 10,000 kutoka Sudan hadi kambi ya wakimbizi ya Gaga. Shirika hilo linapanua kambi hiyo ili kutoa hifadhi kwa wakimbizi wanaowasili. Kufikia sasa, wakimbizi 1,000 wamepewa makao kwenye kambi ya wakimbizi ya Gaga.